Basi nakuona leo hujatoka kabisa leo.
Hamna, leo sijatoka hapa hivi. Naona kama leo da nipumzike.
Kupumzika imani mara moja moja sio mbaya.
Kweli. Kwani wewe na leo haujatoka eh?
Ah, mimi leo nimechoka kama tu mimi leo nipumzike nyumbani.
Leo siku ya weekend watu kama sisi.
Watu.
Watu wale ambao wanafanya na mabavu.
Sasa.
Leo ndio wametoa wote hapa.
Ya, sisi hapa tunakaa tu nyumbani.
Sisi tunakaa tu nyumbani. Vipi sasa mtoto hapa mnakaa vile?
Subiri Sister Joy aje.
Na Joy wewe kwani wewe?
Ah, leo sasa aje kupika.
Jamani Safi, kwema.
vipi?
Tupo hapa hivi. Tunapiga piga story kidogo mbili tatu. Huku ninakata kucha. Vipi maneno?
Hamna.
Naona umeshafika.
Tumefika.
Alafu nilikuwa nataka nikuulizia muda sio mrefu. Nataka nikuulizia hapa hivi. Bani bahati nzuri leo umefika. Ehe. Ulikuwa wapi mwenzetu? Kita naona unapenda kitaa, kama mtoto wa kitaa.
Kaka yako akiwa hayupo na mimi fursa hizo hizo.
Fursa hizo hizo. Lakini cameraman nipo hapa. Yaani nakuzoom muda wote. Yaani hapa nakuzoom tu muda wote. Yaani ukienda kuna mimi niko. Akifika tu.
Ukinisema nasema.
Mimi wewe?
Wewe.
Kwani mimi unanisema hivi unanionaga?
Ah, sikuonagi.
Ah. Nilifikiri unionagi basi na mimi niwe.
Nyumbani una akili sasa.
Hamna bwana. Basi iwe siri kwa siri. Yaani ukitoa siri natoa siri. Kata kucha namna hiyo.
Nikate ili na mimi nipendwe.
Sawa, sasa inabidi upendwe. Usipende mimi nipate mashemeji wengi wengi, sio kwa shemeji mmoja
Ka wewe.
Inabidi una kama unapea viatu. Sasa wewe una kitu kimoja dunia sasa hivi una kitu kimoja kweli Cha peke yako kaburi.
Cha peke yako kaburi shemeji.
Kabisa kabisa.
Ila hapa hivi nahisi njaa mwenzenu. Unakaa vile da. Yaani amnisikilizi kwa katika upande wa kula. Inabidi upende kula, ujenge vitu fulani hivi.
Ewe.
Sio nyie. Mbona hebu wewe cheki mwili wote hoja, wewe upendi kula wewe.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Ah, dada wifi, yani wifi dada, yani dada wifi.
Vipi?
Ah, hapo kama kawaida.
Shikamoo.
Tupo hapa hivi da. Tumewamisi, mmetukimbia familia yenu.
Ah, we mwenyewe uonekani sasa hivi jao wewe.
Ah, sionekani wapi? Nipo tu mkitaani yani.
Ah, ani udugu umepotea kama jasho la chai.
Ah, amna mwanangu, sijapotea. Mbona mimi nipo tu, nitapoteaje mimi mwenzenu?
Sasa ulienda wapi?
Mimi? Ah, si unajua harakati za hapa na pale tu. Ndio maana tunakaa kama tumejichimbia, lakini tunaibuka muda fulani hivi, majukumu yakipungua.
Basi walili.
Nipo na wifi hapa. Nipo na dadangu mwingine na dadangu wewe.
Hata mimi nimeona.
Umefika. Wifi yangu mwingine kapoa basi. Wifi, wifi dada, eti wifi. Shemeji.
Ila yule vituko.
Shemeji vipi?
Poa.
Mzima? Ah, umepoa. Umetoka huko wamekufanyaje?
Hamna, kawaida.
Kawaida tu.
Ah, wifi jisikie upo nyumbani.
Karibu.
Karibu. Karibu ndani.
Yaani leo mwanaume peke yangu. Jamani.
Tupo.
Ah, salama, kwema.
Ah, sky. Nimepata udogo sasa, mbona dogo umekuja huku?
Tangulia na kuja.
Imekuwa.
Wewe si utangulie na kuja, kila mtu anatembea peke yake.
Leo jua zamu yako ya kupika.
Nakuja.
Haya, usichelewe.
Waka.
Ndio dada ana kielele. Yaani ukitoka tu kidogo kakufuata nyuma kama vile mtoto mdogo.
Ah, huyo eh.
Haya basi wifi nenda, usije ukaenda ukafokewa. Si unamjua sister Sister wako huyo.
Nenda kunifokea pale. Ni sio 45.
Ah, wewe.
Ah, wewe.
Ah, wasalimie nyumbani.
Ah, lakini nimekapenda kamdada kasio siri nyingi.
Ah, wewe nini wewe?
Yaani
Usione kichwa kama
Yaani umesikia, yani wanasemaga msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, yani sio siri kani effect.
Kwa hiyo umesema ukweli gani hapo?
Hapo. Yaani ukweli tu nimesema. Sasa sikia bwana, hebu bwana tuachane nayo mambo ya ukweli.
Ukweli gani?
Mimi hapa hivi yani Yaani njaa inanisokota yani mpaka utumbo yani uko hivi. Yaani unahisi kama vile yani unataka yani
Leo zamu yako kama uko
ndio yani nimeulizia hapa hapa wamesema zamu yako. Kwa hiyo changamka mimi nile.
Kwa hiyo mimi nikusaidiaje? Humu ndani umeoa?
Amna, wewe si dada yangu.
Yaani huyu inabidi apike huyu.
Huyu inabidi apike bwana, inuka.
Katafute mwanamke akupikie. Mimi hapa siinuki, ndo nishakaa.
Basi poa, ngoja nitafute mwanamke.
Wewe hamna zamu yako leo ya kupika.
Naona tayari mmeshaniuzi mpaka hapo.
Alafu usisahau samaki.
Nyie naye mkatafute huko mwanamke. Haya na wewe. Kwa hiyo kama zamu yangu ya kupika mimi nikusaidieje?
Si nilikuwa nakwambia wewe uende ukaanza kupika.
Sasa sipiki.
Utapika.
Ndo nishakaa. Sipiki. Naenda kulala ndani. Kama vipi leo tulale na njaa?
Enda pale unapika.
Ah, na wewe unavyochangia mara yetu unapika. Kati ya mimi na wewe nani aloleo ndani?
Kwani mimi humu nimekuja kupika? Nyumbani kwetu hamna masufuria?
Ha. Eti hamna masufuria.
Shoga yangu kama hujaja pale kitu hichi kimoja tu.
Ha.
Nyumbani kwetu hamna masufuria yapo. Si ningepika kwetu.
Tangu yani umekuja humu ndani ndo kushika iPhone,
Jamani basi basi.
kutuvalia suruale.
Umekatazwa.
Ha. Sio vitu vyangu, hivyo vitu vya kizee.
Ndo uviache.
Kwanza kodi za kimama hizo.
Achana navyo.
Ha.
Kabisa
Kapika hapo, piga pote unapika.
Angaliaga basi. Mimi sipiki, sipiki.
utapika tu leo.
Sipiki jamani, Tutaona.
Utapika.
Asiyefanya kazi na asile.
Utaona. Na asile.
Mimi nakula.
Hamna, tutaona.
Ha.
Tupo hapa.
Sasa mtu mzima anatishiwa nyau. Mimi nakula.
Sio nyau ukitaka hamna hapa.
Hakuna cha nyunyu wala nyunyunyu, yani nakula.
Hamna.
Habari ndio hiyo.
Ushindwe.
Ai leo huyu.
Kabisa leo hali.
Mimi leo natiki, yani sipiki nakula nakula.
Tutaona.
Ha tutaona.
Tupo.
Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Tutaona.
Humu ndani kama leo hatumwagiani chakula hatupigani sijui.
Utapika.
Ha, sawa namfokea nani kwenda mwana kwenda wewe. Kwanza ulikuwa mchafu umefubaa hujui kuoga.
Wewe naenda kusema uko kusema wifi yangu.
Umekuja huku tumekuja toka hapa.
Toka hapa.
Yaya kwa taarifa yenu usipike ndo nimesema kwanza naenda kwenye vigodoro.
Napika.
Kwa hiyo ndo unaondoka.
Ya, ndo naondoka.
Vipi sasa kuhusu kikao?
Yaani kuhusu kikao mimi na hizi tu acha iwe hivyo. Maana safari yenyewe ina muhimu.
Hamna, wewe ungesubiri mpaka kikao kiishe afu ndo uondoke.
Kwani kikao hicho hivi kikao kwani kina nini?
Kikao cha familia.
Ah, cha familia.
Eh.
Ah. Yaani yangu hivi hapo.
Yaani hicho kikao ni cha muhimu sana, ibidi usubiri tu mpaka kipite afu ndo kisha uweze kuondoka. Usiondoke bwana mpaka kikao kiishe, sawa?
Siondoke.
Vimacho na zake lips kumpata so rahisi, yani kweli Mungu umenibariki mimi, umenibariki na kazi.
Njoo. Njoo. Kitu gani kinaendelea?
Yaani
Si shemeji yako?
Wewe mwanamke vile anazao anaondoka kabisa.
Ila nyewe wanangu mna visa.
hamna, hiyo ni style tu ya kutembea.
Ndio mmeshikana mikono?
Ni staili ya kutembea.
Ndio.
Haya wanangu.
Mambo zenu wa Tanzania, kwa majina naitwa Tina Tobias, ni katibu mstaafu wa kikundi cha St. Vision Artist kilichopo mkoa wa Singida, barabara kuu ya kuelekea Mbeya. Tunawakaribisha sana Watanzania wote, unakuza kipaji chako kama vile madansa, comedian.